Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na sakata zito ambalo limeweza kutokea ghafla. Hili ni bifu ambalo limeweza kutokea ghafla kati ya Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi. Tunafahamu Wema Sepetu pamoja na Mange Kimambi wameshaingia kwenye bifu hivi karibuni, tuliona waliweza kutoleana maneno machafu kwelikweli kupitia akaunti zao za Instagram, na sasa hivi tena kumeweza tena kuibuka na maneno mengine makali makubwa zaidi, unaona bwana. Kwa hiyo hili bifu tutaenda kwa pati jamani, kwa sababu ni bifu zito alafu ni refu. Kwa hiyo ili kulipata vizuri lazima nianze bifu lilipoanzia mpaka bifu lilipoishia. Sasa kitu kilichoanza ni kwamba Wema Sepetu ndo aliye posti video kwenye akaunti yake ya Instagram, video moja hivi safi kali makini kwelikweli, alafu akaja tu akaandika kwamba hivi kwa nini watu hupenda kupangia maisha watu wengine sana, kwamba hivi kwa nini watu wanapenda kupangia watu maisha, kwamba kuwapangia watu maisha. Anasema kwamba ukiangalia hunisaidii chochote kwenye maisha yangu, hali kadhalika kwangu mimi pia sikusaidii chochote kile, so why maisha yangu ya kuume au uone kama yanakuhusu sana? Anasema kila mtu aishi maisha yake anayotaka mwenyewe. Kwa hiyo inavyoonekana Wema Sepetu tu yeye alikuwa anaongea tu just for funny. Alikuwa anaongea kwa sababu labda kuna watu wengine pia wanamfuatilia, si Mange Kimambi. Lakini Mange Kimambi ndo akaja akaingilia hapa. Kwa hiyo hiki ndo Wema Sepetu kilichosababisha mpaka hilo bifu likaibuka. Kwa hiyo Wema Sepetu baada ya kuandika hivyo akaendelea kwa kusema kwamba kufuatiliana maisha sio poa kabisa wala nini. Anasema kwamba ukikaa na marafiki kuna nini, ukifurahi na marafiki shida. Anasema kwamba ukisema basi uenjoy na marafiki zako unakuwa discussed. Oya, mimi sipendi kabisa. Akaweka akafyonza. Akasema mnaboa sana mbwa wenyewe. Anasema alafu sijui ni sepe zangu tu niende mbali, manake ahame nchini Tanzania hata akaishi Ulaya tu huko. Anasema Tanzania maana mna mambo ya kifo sana. So anasema kwamba labda tu aende mbali kwa sababu Tanzania wana mambo ya kifo. Kifo manake ni kama mambo ya kipuzi, kufuatiliana na nini, sio mchongo. Anasema sema sasa tatizo na mimi pia ninapenda sana Bongo, ninaipenda sana Bongo. Anasema tutapambana tu hivyo hivyo, lakini mnakera foriri. Unaona bwana. Alafu akaja akasema hiyo ni temporary post, maanake ni posti ambayo itachukua muda mfupi alafu ataifuta, au sio? Huo ni ujumbe ambao ameweza kuandika Wema Sepetu kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba kuna watu wanampangia maisha, kuna watu wanamfuatilia maisha, kuna watu wanaishi hawezi kuishi pasipo kumsema Wema Isaac Sepetu. Na Wema bwana, ukizingatia kwa sasa hivi kiukweli anakerekwa sana na watu kumfuatilia fuatilia, au sio? So, baada ya Wema Sepetu kuwa amesema hivyo, jamani, tuweke kichwani kwamba this is part 1, maanake hapa ndo chanzo cha bifu kilipoanzia. Huyu hapa akaja akasema kwamba wimbo wa furaha hizo ni comment za watu sasa, baada ya Wema Sepetu kuwa ameandika hivyo. Huyu anasema kwamba wimbo wa furaha yani huwasindikiza na hii posti. Huyu mwingine akaja akasema kwamba lazima tukupangie kipenzi, sababu wewe ni kioo cha jamii na kipenzi chetu, kwa hiyo kupangiwa ni kitu cha lazima. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ushakuwa mzee, kila siku michambo na kuji explain online, eti kisa tu unahurumisha. Anasema kwamba grow up bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema we mbona ulimpangia Spiderman wa Bongo maisha au ndo last born akosei nini? Huyu akaja akasema kwamba kama anakukera kama unatukera tusiongee, ndo nini hivyo, umekonda sana bwana. Anasema kama ulitaka kuwa panga si ungesema tu. Haya bwana. Huyu hapa akaja mwingine akaja akasema kwamba kuna baadhi ya wanaume wanakuwa na okay. Ili naona ni tangazo. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba unapapenda wapi au huna pa kwenda madam. Anasema jokes lakini kwa sababu Wema Sepetu amesema kwamba anataka aende tu, bora hata akaishi mbali huko, lakini wache tu aendelee kuishi Tanzania kwa sababu anapapenda.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba hana pa kwenda dia, wala hajakosea kabisa, abroad alifukuzwa akafutiwa visa. Huyo mwingine akaja akasema kwamba na mtu ambaye hatumuonagi akisafiri kwamba Wema Sepetu ni mtu ambaye hatumuonagi akisafiri kabisa. Kwa sababu kwamba bora uende zako tu Burundi mwaya Wema Sepetu. Kwa sababu kwamba Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwamba amemvuruga tena Last Born. Kwa sababu kwamba huna hela ndio maana unapata muda wa kusikiliza ya watu. Hapo mwingine akaja akasema kwamba ni kama vile wewe unataka kupangia cha kufanya Spiderman. Ni kama vile wewe ulivyotaka kumpangia cha kufanya yule Spiderman. Mwingine akaja akasema kwamba umeanza na wewe kila muda kulalamika, sasa we nyamaza, waache kwani wanakulisha. Baba mwingine akaja akasema kwamba nenda Ukraine huko na wewe usituchoshe bwana. Mwingine akaja akasema kwamba ndio maana Zari aliwaambiaga wanashoboka sana na maisha ya watu, jaribu kusema na wewe labda watakuelewa. Alafu tatizo watu kwamba alafu tatizo watu wanijinya wanakujua sana, lakini wakasema kwamba alafu tatizo watu wanajifanya wanakujua sana. Kwa sababu kwamba kwani ukienda mbali ndo hawatakupangia maisha, labda sio watoto wa Mama Royo. Anasema kaa tu Mama Nunu tupambane. Kwa sababu kwamba ukiwa Arusha na ukihitaji kuenjoy na massage nzuri basi tutafute. Okay. Kwa sababu kwamba lakini pia kama unatafuta kitabu cha Seli, okay. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Spiderman maisha yake yalikuwa yanakuhusu nini? Kwa sababu hata wewe pia ulimpangia maisha. Huyo mwingine anasema kwamba Wema dada, mimi nakupenda sana, bila wewe hawaingizi pesa, ndio maana kutwa wanakuongelea. Kwa sababu kwamba for sure wanaboa, but pia ni kuachana nao tu, just live your life, usiwape kichwa sana kwa kuwajibu. Tukikupenda sisi basi inatosha. Mwingine akaja akasema kwamba ngoja baby, hivi uliona vizuri goli la Feitoto? Kwa sababu kwamba tuzoee tu ndo tulivyo wabongo, lakini sisi tunakupenda sana. So hayo ni baadhi ya maoni ya watu kwa Wema Sepetu baada ya kuwa ameandika kwamba kuna watu wanamfuatilia maisha, kitu ambacho yeye hakipendi. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.